Tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu hii ushindi hatungeupata bila ya Mungu. Mambo ya binadamu yote ilikuwa kinyume na sisi. Mnajua ya kwamba serikali tuliyounda wakati huo na upinzani waliungana kutupinga. Mawaziri, makatibu, machief, makomishona walikuwa wanatupinga. Opinion poll ilikuwa inatengenezwa ya kutupinga. Hata tukaambiwa hakuna naibu wa rais ambaye amewahi kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Tukaambiwa hakuna rais amechaguliwa akiwa amejaribu mara ya kwanza. Hata tukaambiwa na hata tukishinda hiyo kura hatutashinda kwa sababu kuna deep state itaiba kura yetu. Kwa hivyo, kwa mipango na makadirio ya binadamu, sisi hatukukuwa ni watu wa kushinda. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni jameni, na neno la Mungu kwa Danieli 11:32 inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa shujaa na watafanya mambo makuu. Leo tumekuja hapa ili kumshukuru Mungu kwa sababu kama ingekuwa ni mpango ya binadamu hatungeweza. Hata mnajua huyu naibu wangu wa rais alikuwa ni mtu wa makesi mingi. Upande ule mwingine, ule naibu wa ule jamaa wetu mwingine alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa waziri akawa nini siku mingi, ikawa na maneno mingi. Lakini huyu wangu akasemekana ni first term MP na ako na makesi. Lakini Mungu ni nani jameni? Mungu ni wa ajabu. Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini, mkatushikilia, mkatuombea, mkatupigia kura na mkasimama na sisi. Na kwa sababu mmesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Mahali mmetutoa na imani yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza, tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza.